On Trending ya SamMisago TV iko on sasa hivi kupitia YouTube channel yako ya SamMisago, na kama wewe ni mfuatiliaji mzuri sana, fanya kusubscribe na kutana notification YouTube channel ya SamMisago ili uwe wa kwanza kupata habari kila ambapo tunakuwekea. Kinacho trend sasa hivi ni wimbo mpya wa Diamond Platnumz Jeje, ambao una masaa machache tangu umeachiwa. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa Diamond Platnumz na kazi zake, utakuwa unafahamu siku za hivi karibuni alitubless pia kazi ya yeye na mpenzi wake Tanasha Donna inafahamika kama GERE, na ni moja kati ya wimbo ambao umeingia kwenye rekodi nzuri kwa Tanasha kwa sababu ameitengeneza rekodi yake mpya ya kufikisha views milioni 1 ndani ya masaa 14. Ni kwa Tanasha. Diamond Platnumz anashikilia rekodi ya kufikisha views milioni 1 ndani ya masaa 13. So unaweza kuona Jeje ni kazi mpya ya Diamond Platnumz, imekaa ki international international kwa sababu ni nyimbo fulani hivi ambayo Diamond Platnumz ina afrobeat mkubwa sana na produced au producer wa ngoma hii hapa ni producer ambaye amefanya kazi na wasanii wakubwa Afrika kama Wizkid pamoja na Burna Boy. Unaweza kuona ni KLP, KLP Vibes. Kama umeisikia hiyo utakuwa unafahamu nazungumza nini. Amefanya kazi nyingi sana na director wa ngoma hii hapa ni director Kenny kutokea Zoom Extra, si ndio eh? Na mixing amefanya producer Liza. Liza mara zote amekuwa akitisha sana kwenye ngoma za Diamond Platnumz, na kama sio mfuatiliaji mzuri basi fanya kufuatilia au fanya kuingia YouTube sasa hivi kuweza kuicheck Jeje, moja kati ya nyimbo ambayo imepokelewa na ina mapokezi makubwa sana. Ukiangalia post ya Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ina lisaa moja tu, huku comment zikiwa ni zaidi ya 3,000. So unaweza kuona na views pia ambao umeiangalia hapa ni zaidi ya 100,000 views wa kwenye Instagram. Washikaji ambao wamepita kuitazama pia hiki kipande kifupi ambacho Diamond Platnumz amekiachia. Lakini mastaa pia na watu tofauti tofauti ambao wamecomment kwenye post ya Diamond Platnumz wako kibao sana. Kama ambavyo unafahamu, Diamond Platnumz anapoachia ngoma kunakuwa kuna attention kubwa sana huko kwenye mitandao ya kijamii na sehemu pia tofauti tofauti, kulingana na ukubwa wake na kazi zake pia ambazo amekuwa akizifanya. Eric Omondi hakuwa nyuma, moja kati ya wachekeshaji wakubwa sana kutokea Plus 254 kucomment kwenye ukurasa wa Diamond Platnumz akisifia kile kikubwa ambacho Diamond Platnumz amekifanya. Mtoto wake pia kutokea Usafiri WCB Wasafi, Mbosso Khan ameandika mkofi wa uso. Kuna mtu kapigwa kofi hapa. Lavalava pia ameandika Lion King na washikaji wengine kibao pia. Producer wa ngoma hii hapa alikuja kucomment Simba alafu akaweka emoji za love. Huyu ni KLP. So ukubwa wa ngoma hii hapa unaweza kuona kwa dakika chache tu ukipita huko mjini YouTube unaweza kukutana na balaa kubwa pia sana, kwa sababu mpaka sasa hivi wimbo huu hapa una lisali moja tangu umeachiwa actually. Hapa mjini YouTube kuna niambia kwamba hapa YouTube ngoma hii hapa ina lisali moja na mpaka sasa hivi ina views zaidi ya 100,000. Ndani ya lisali moja views zaidi ya 100,000. Unaweza kuona ni ngoma ambayo imepokelewa kwa ukubwa sana. Chukua time yako kwenda kuicheck, alafu utaniachia pia comment yako kuniambia kwamba unaonaje ujio wa Jeje. Na huku pia kukiwa kuna story story nyingi, nyimbo ina masaa mengi kufananishwa na wimbo wa Joro wa Wizkid. Niachie comment yako, nitaicheck. Nimekusanua hapa kwenye On Trending ya SamMisago TV ambayo inapewa nguvu ya kutosha na MBet. Ukiwa na line ya Vodacom sasa hivi unaweza kudownload application ya MBet na ukabet bila ya kuwa na bando. Fanya hivyo sasa hivi, chukua simu yako, ingia kwenye Play Store, download application ya MBet, zima data yako, alafu ingia kwenye ile application uliyo download, fanya mikeka yako pale bila ya kuwepo na bando la aina yoyote. Tumia 500 yako, 1000 ushinde mamilioni, na hii ni kupitia MBet pekee. Ndio maana MBet ni nyumba ya mabingwa. Hii ni On Trending.